Okay, karibu ndugu mtazamaji katika channel yetu ya kila siku. Leo tunaendelea na somo letu la computer skills, but leo tunakuja kuangalia kitu kipya, kitu ambacho kinaweza kikakusaidia katika matumizi yako katika kompyuta. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani unaweza uka screenshot, how to screenshot. Jinsi gani unaweza uka screenshot document yako, jinsi gani unaweza uka screenshot video yako ukapata image kupitia ile video. Ni kitu simple. Leo nifuatilie kupitia video hii na hisi utaenda kuelewa jinsi gani unaweza uka screenshot video yako ukapata picha kupitia ile video au document yako unaweza uka screenshot. It is very simple. Twende. Hatua ya kwanza, utatafuta kitu ambacho unaenda kukiscreenshot. Mfano tuchukulie hapa sisi tunataka tu screenshot video, maana yake tupate picha kupitia video. Hatua ya kwanza utaenda kwenye hiyo document unayotaka au utaenda kwenye video yako unayotaka. Mfano kama mimi hapa hicho kitu hapo, hapa video zangu ziko hapa, video zangu ziko hapa, video yangu ndo hiyo hapo hiyo. Video kama hiyo hapo. Cha kufanya video ndo kama hiyo. Mfano nataka uscreenshot picha kama picha hapo, utaistop kama hivyo. Ukisha stop kama hivyo, ukistop ikitulia kama hivyo, cha kufanya utaenda sehemu ya kusearch huku pembeni kwenye start huku hapa, utaenda kwenye kusearch hapo, utaandika kitu ambacho kinaitwa spinning tools, spinning tools, spinning snipping. Utaandika kitu kinachoitwa snipping tools kama hicho hapo, kinatokea kitu kama hicho. Utaenda sehemu iliyoandikwa mode hapa hivi, mode hapa, mode utaiclick mode, utaclick hivi mode. Mode hapo inakufungulia vitu kama hivi, itakufungulia kama freeform spin, rectangle spin na window snipping, full screen snipping. Then utachagua hii hapa rectangle ambayo ndo inatumika sana kwenye issue za ku screenshot. Utaiclick rectangle hiyo, kitu kama hicho hapo. Then hapo utaitoa hapo. Kwa utakuja ku screenshot hiyo picha yako, utaanzia kama hapa hivi, utaanzia kama hapa, then uta screenshot hivyo, uta screenshot, utakuja hapa, utarudi hapa mode window, utaanza ku screenshot hapo hapo hapo, uta screenshot hivyo hivyo, unaachia. Ukiachia hapo tayari utakuwa umeshamaliza kazi yako ya kuscreenshot hapo. Moja kwa moja picha yako unaweza ukaisave tu hapa. Unakuja hapa save as, na save, labda unaweza ukaisave kama J, then unaisave wapi? Kwenye desktop hapo, unaisave desktop, unakuja desktop una save J, then una click. Kwa ukija hapa utaikuta video picha yako ipo kama hapo hivyo, umeshaipata. Kwa hapo ndo jinsi ya kuscreenshot video, yani una screenshot picha kutoka kwenye video unapata. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza jinsi gani unaweza kupata picha kutoka kwenye video, ndo kama hivyo. Kama unataka document, then it is very very easy. Mfano hapa nakuja kwenye document zangu ndo hizi hapa. Document zangu hizo hapo. Mfano nakuja kama hapa kwenye document hapo.
Hizo ndo dokumenti zangu hizo. Mfano dokumenti yangu ndo hii hapa, nataka ndo ni screenshot hiyo. Utakuja kwenye nini? Kwenye kusearch, utasearch kitu kinachoitwa snipping. Snipping tools hiyo hapo imeshafika hiyo. Kuja sasa na click na kuja sehemu iliyoandikwa mode hapo. Click na kuja rectangular na click. Alafu naanza sasa na hii alama ya kujumlisha unaiona, hii ndo unaanzia, unachagua sehemu ya kuanzia. Utaanza kama hivyo. Una screenshot document yako kama hivyo hivyo hivyo. Then unakuja kwenye file yako, file utachagua, utakuja hapa save as, save as ndo kama hiyo. Then utaandika jina ambalo unataka, labda ni save K. Unakuja labda kwenye uisave wapi, kwenye desktop kama hivyo, save ya kwanza. Then utakuja hapa, utatoa hicho kitu, utatoa na hichi hapa. Sasa utakuja hapa kwenye desktop yako hii hapa, utakikuta kitu kama hicho hapo. Hii hapa document, picha yetu tuliyo screenshot. Kwa ndo kama hivyo, na wewe naamini unaweza ukaweza. Kwa hivyo ndo jinsi tunaweza tuka screenshot document, tuka screen video, yani tukapata picha kupitia video hivyo. Asanteni sana ndugu mtazamaji wangu, endelea kucomment, kusubscribe video hizi na kulike. Asante, tutaendelea kwenye computer skills nyingine ijayo, somo lijalo. Asanteni sana.